Habari saizi kamanda.
Salama.
Unaongea na mwandishi wa Global TV hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Tulikuwa tunaulizia kuhusiana na yule kijana Frank Joseph. Jana alikuwa anasema kwamba ule ulikuwa ni mchezo tu ule wa kung'ang'aniwa na mzigo. Sasa tukaona turudi kwako kamanda, tusikie polisi mnasemaje kuhusu hilo.
Wewe kama mwanahabari makini, angalia tukio lilivyokuwa. Mimi nimetuma Field Force, tumekwenda kutoa mzigo ukang'ang'ania, na alikuwa ameuachia. Tumemlaza chini, tumechukua mbao tukapiga, ikawa inashindikana, misuli mpaka ikawa inatoka, damu zimemtoka puani, watu wametaka kumuua, tumetuma askari wamemuokoa.
Oh.
Huo ni mchezo huo? Ameenda kwenye mahakama ya haki, amekiri kwamba yeye ni mwizi na mwizi ulimng'ang'ania.
Aha.
Sasa mtu ufumaniwe useme hapana, mimi sikufumaniwa bana, ilikuwa ni mchezo, nilikuwa natania tania. Wewe utaamini hizo habari?
Aha. Sisi tulivyoona tulikuwa tunaona kama maadamu jana amesema kwamba alikuwa anatumiwa kama utapeli, tukasema kwamba basi huyu atakuwa na nia, alikuwa na nia mbaya ya kuichafua jeshi la polisi.
Sio alikuwa anataniwa. Watu wote wamejaribu, wameshindwa. Mwenyekiti amekuja pale ameshindwa. Watu wote wa habari walikuwepo. Mimi nimeenda mpaka nimepeleka ripoti, mzigo umeshindwa. Polisi mwizi anasema hivyo tu kwa hata kufanya nini?
Yaani sasa
Alafu alikuwa anatumiwa na nani? Kwa sababu yule mama aliyemfanyia hiyo nini alishindwa, na yule mama amekataa hata kutoa simu yake, wala hataki watu wamfuate kwamba afanye dawa. Sasa anatumiwa na nani? Kwa manufaa ya nani? Na ili iweje? Nani anamtumia sasa? Amumuoji yule.
Kuna vijana yeye mwenyewe jana kwa alivyojua na chombo kimoja cha habari TV alisema kwamba alikuwa anatumiwa na vijana fulani, kijana mmoja anajiita Msukuma, anasema ndio alikuwa anamtumia na alikuwa anamshawishi kwamba angemnunulia bodaboda ya thamani ya shilingi milioni 2.
Hakuiba kwa Msukuma sasa, wala hakuiba kwa bwana, anaiba kwa mama. Sasa anapowadanganya.
Sawa. Wanasema kwamba huyo mama ndio aliyetumiwa na hao jamaa huyo Msukuma huyo, kwa mujibu wa maelezo yake ya jana aliyotoa huyo kijana.
Mama hajawahi kusema kwamba yeye anatumiwa na Msukuma. Kwanza unajua huyu mama shughuli yake hawezi kusababisha tu. Kwa mbona alikataa tangazo kama alikuwa anataka kutumiwa, na mbona amekataa namba yake itolewe? Mama watu wengi wanampigia, anakataa kwamba mimi naweza kuwapa hiyo dawa. Sasa ingekuwa anajitangaza, singekuwa nawapa, angetoa namba yake. Amekataa kuhojiwa huyo mama na waandishi wa habari. Singeenda na yeye ahojiwe.
Lakini kamanda, kwa hiyo tuseme tu kwamba maadamu jana amekanusha, nyinyi jeshi tena hamna haja naye tena kumchukulia hatua kwa kukanusha jana kwamba haku.
Swala sio hatumshtaki kwa uchawi, tunamshtaki kwa mwizi. Yeye ni mwizi, yeye ameiba.
Aha.
Hisho tumeprove, we have proved beyond all reasonable doubt kwamba yeye ni mwizi.
Aha.
Sisi jeshi la polisi hatudili na uchawi, tunadili na kile kitendo aliiba, na mtu aliyeibiwa yupo, na yule mama amekuja akasema kweli imeibiwa. Tumemkuta na kielelezo mahindi, tumeenda store tumekuta kweli yameibiwa. Haya anayokanusha nini? Kwani mwizi mbona wao wewe tunawakamata na vielelezo bado anakataa, kesi inaendelea.
Kamanda, nakushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana.
Asante.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.